Bwana, hiyo vipi? Nikamwambia huu ndo mpira wa Tanzania. Nukuu iliyochukuliwa. Alafu kijue cha Karume cha nani cha stesheni.
Station.
Kuna mwanetu anakaga na TV pembeni pale. Ehe. Kauli iliyochukuliwa ambayo ilizungumza Ahmed Ally ambayo ndio ina Young Africans wametumia kama reference inasema Pacome amemaliza mkataba, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome amemaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Sawa bwana, mtanyoa ndevu mwaka huu. Sawa bwana, hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba. Tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwenendo wake anaoendelea nao tutawachia kama tulivyowaachia Chama na tunataja majina live, hakuna kutumia kodi. Sawa bwana. Lakini sasa kwenye demanding letter ya Young Africans ambayo inadaiwa kwamba imetoka ni kwamba inamuomba Ahmed Ally aweze kuomba radhi kwa njia ile ile ambayo kama ambavyo alitoa kauli hiyo, lakini pia kuna hiyo fidia ya bilioni 10. Ally Kamwe naye pia alipaswa kuomba radhi kupitia njia ile ile ambayo alitumia kunasema kuichafua brand ya Bwana Sanda, lakini pia fidia ya bilioni 3. Mchezo huu wa kisheria Elbogasti.
Yes, ni jambo ambalo lina pande mbili, kwa maana wapo wanaobezi kwenye utani kwamba ni vitu vya kiutani vya kuchangamsha genge, lakini wapo ambao wanaliangalia kisheria. Na kwa hivi sasa moja ya tahadhari kubwa huwa naitoa mimi kwenye kuzungumza, kwa hivi sasa tupo kwenye ulimwengu ambao na tasnia ya sheria, yes, tasnia ya sheria ina wahitimu.
Risiti zinapatikana au?
Hawahitimu taasisi za kufanyia kazi sio nyingi kwa kiasi hicho, ila wanaweza wakabuni njia za wao kufanya kazi, ikiwemo kufuatilia udhaifu pamoja na uimara wa majambo, ikiwemo ya kitaasisi, ikiwemo ya kimkataba. Wakiona loophole ya kupata hela, wao ni ajira tayari. Manake wakisimama na lile, yes, wakisimama na lile jalada litakapokamilika, kitakachopatikana wao wanajua watavuna nini kutoka kwa mteja wao.
Unaambiwa mwanangu hii kesi hii hela hii.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tupo kwenye dunia hiyo, hatuwezi kukataa ukweli kwamba tupo karne ya 21 mwaka 2024. Hatuwezi kusema utani wa mwaka 60 ama wa mwaka 800 leo bado unalipa. Kwangu mimi iko sawa kushtakiwa wote kwa afisa habari wa Simba na afisa habari wa Young Africans. Kushtakiwa kwangu mimi iko sahihi. Kwa nini? Tupo kwenye level ya kuondoka kwenye football ya mazoea. Kwangu mimi ukipiga kati ya utani wa jadi na kwenda professionalism, kipi kinalipa zaidi? Nimeonja haya maisha ya professionalism baada ya kuanza biashara rasmi, hawa wawekezaji ambao wanajaribu kutransform vitu viende kibiashara kuliko mazoea. Nimeona kuna raha zaidi kuliko miaka 80 ya mazoea huko nyuma ya utani tu, ambayo mwisho wa siku ilikuwa ni utani wa kumfunga mtani ndio mafanikio. Ukimfunga basi umefanikiwa. Lakini leo wanatazama katika mafanikio makubwa zaidi, ikiwemo kupata mikataba mikubwa ya kibiashara kwa sababu ya kuikuza brand, ikiwemo kushiriki michuano ya kimataifa na kufika hatua nzuri, pamoja na kutengeneza ndoto ya kuchukua ubingwa wa Afrika, ili brand iendelee kuwa kubwa, biashara iendelee kuwa kubwa, uweze kupata wachezaji wakubwa na kuwalipa stahiki zao kwa wakati, na uendelee kumaintain brand ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Hiyo faida nimeiona ya kibiashara kutoka kwenye mazoea ya miaka 80 ya hivi vilabu kusurvive. Je, tumemove wote au kuna kundi tumeliacha? Tupo kwenye level ya kupeana elimu sasa kabla ya kuanza kuhukumiana. Tuanze kubadilisha taratibu taratibu mazoea na taratibu zetu, ili tukianza kuhukumiana tujue tumeshahama kwenye level ya mazoea, tupo kwenye professionalism. Kwangu mimi utani wa jadi kuondoka haiathiri chochote kama professionalism inafuatwa na hivi vilabu vinapiga hatua. Na enjoy zaidi nikiona Manula anabisha kuhusu mkataba wa milioni 100, mkataba wa milioni 200 anaukataa mezani, na nafurahia zaidi nikiona Diarra na demand milioni 300 au 500, naona tunasogea kwenda kwenye hatua fulani, kuliko nikiona mchezaji ana mkataba mwingine TFF, ana mkataba mwingine Simba, ana mkataba mwingine Singida Black Stars, mikataba mitatu inakutana, alafu watu wanakaa mezani wanamaliza kwamba wewe kacheze tu huku. Hiyo mimi hainifurahishi. Ndio hiyo inakuja kuleta ukamilifu sasa wa taasisi kwamba zinapobadilika Mazoea haya yataondoka na tutafika pazuri zaidi, kama ambavyo leo timu inaweka malengo ya nusu fainali na ikifeli mashabiki wanakuja wanahoji kwa nini hatujafika nusu fainali. Timu ikiishia robo fainali wanasema tumechoka kuishia robo fainali. Sio tena tumemfunga Simba au tumemfunga Yanga tumefanikiwa kwa msimu huu. Kwangu mimi tuhame kwa pamoja, ila tupite hii phase ya kupeana elimu na baadhi ya vitu kuviacha kimazoea, ikiwemo kuanzia kwenye mamlaka ya mpira wa miguu.
Limo.
Kama inahitaji adhabu itolewe kwa mchezaji aliyevunja labda kanuni, kwa afisa aliyevunja kanuni, ichukuliwe bila mazoea ya kwamba hawa walikuwa wanataniana ama huyu ni Simba ama huyu ni Yanga.
Na Elbo, kuna eneo ambalo nimekuelewa kwenye engo nzima ya maeneo yanayohitaji tunasema professionalism yafate, lakini bado tuna tamaduni na kwa picha kubwa naweza nikasema kwamba dabi inayotajwa ya pili kwa ukubwa El Clasico ni uhasama wa Real Madrid, si ndio?
Yes. Ndio.
Kwa maana ya Madrid, serikali ya Hispania, mfalme dhidi ya watu wa Catalunya, sometimes inaufanya ule mchezo na kuwa mkubwa.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Tamaduni yao ya ule mchezo kuwa mkubwa inatoka pale kwenye jambo la kisiasa.
Ndio.
Ukija sisi kwenye dabi yetu ambayo ni miongoni mwa dabi bora tano Afrika, ukija sisi kwa Simba na Yanga, hawa watu wanashare historia, ni watani.
Yes.
Kwenye utani kuna kijeli, kuna vijembe, si ndio? Kuna kutupiana maneno, imeifanya hii dabi imekuwa kubwa, na hata saizi tunavyozungumza kimataifa kuna engo tumekuwa wakubwa. Kuna muda ilikuwa sio kwa sababu, yani michezo yote ya kimataifa imekuwa maarufu sio kwa sababu ya ubora, lakini namna ambavyo watu wanachetuana.
Yes.
Leo Engineer Hersi na Yanga kaenda kufanya usajili mkubwa kutokana na kejeli za upande wa pili kwamba nyinyi wa hapa tu.
Yes.
Simba Yanga kaenda fainali, kaja kamchetua huyu, niletee fainali na wewe. Sijui kama unanielewa.
Yes. Yeah.
Auoni kwamba tukiingiza, yani kwamba leo huyu ukitoka tu ukimuita yule kolo mahakamani, hauoni kwamba ile testi itaondoka, mvuto, football haitazungumzwa kwa kiwango kile, na maybe tunaweza tukaathirika kibiashara kwa sababu sisi tunaongozwa mpira wetu kwenye eneo kubwa. Utamaduni, yani hatukatai, utamaduni umetawala, vitu vingine vinafuata.
Kasuga. Kasuga
Hatuwezi tukaharibu rhythm yetu ya soka la Tanzania.
Nakubaliana nayo at some point, lakini unakumbuka nilivyosema kwamba imetusaidia nini kwa miaka 80 ya hivi vilabu?
Ndo hyping biashara sasa, watu wanakuja sasa hivi.
Ilikuwepo hiyo biashara? Biashara imekuja baada ya wafanya biashara kuamua kufanya biashara na vilabu.
Lakini Elbo, si hii vibing tunayoiona, yani leo hii mpaka vilabu vimeanzisha vitengo vya hamasa.
Yaani huko yes. Yes.
Kwa sababu kwenye hamasa kuna makosa mengi yanafanyika.
Yes.
Kuna time alikaa alishawahi kumkosea mzee wetu Mgunda, si ndio?
Ni kwa sababu ya hiyo hiyo biashara.
Na maana nasema hizi
Kujaza uwanja imekuwa biashara.
lakini kutokana na maneno yanayozungumzwa.
Kuuza jezi imekuwa ni biashara. Sio, yani zamani ilikuwa ni issue ya kumfunga mtani, ndio ulikuwa utani. Ila leo hii utani umekuja ndani ya biashara, ila usivuke mipaka. Yani kama unataka kuuza jezi za kwako, njoo na mbinu bora ya kupromoti jezi zako bila kugusa brandi ya mwingine vibaya.
Ndio nimekuja kwenye utamaduni, si lazima tusemane.
Unaelewa?
Kasuga, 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 Kasuga.
No, unasikia? Ndio tunasema unasaidia nini utamaduni kama biashara haiendi?
Kasuga.
Unaelewa?
Arbogast anazungumzia dini sio football. Ujue football
Ukisema uchague biashara.
Ndio maana Elbo ninachosema mimi ni kwamba nachosema mimi ni kwamba mimi nakuelewa
anaizungumzia dini hapa sio mpira wa miguu.
Yes.
kwamba hii ni brand yangu.
Yes.
Utakiwa kuizungumza vibaya.
Yes.
Lakini Simba na Yanga ndio nimesema ukienda huko Barcelona kuna inaanza jambo la kisiasa.
Yes. Ndio.
Mpaka Guardiola yupo England, Mkatalunya kuna muda unaona anapiga vitu vya kisiasa, zile ribbon za njano.
Yes. Yes. Lakini kwenye kumtaja mpinzani, kwenye kuitaja Real Madrid, watu wa Barcelona huwa hawahitaji kwa level hiyo.
Ndio maana nasema. Ndio maana nasemaje? Ndio maana nasemaje? Yaani Elbo.
Watu wa Madrid huwa hawahitaji Barcelona as a brand.
Lakini kama miaka mitano
Huwa wanaposti makombe, wanaweza wakataja idadi ya makombe walionayo, hatua walizofika kwenye ligi ya mabingwa.
Ndio maana nasemaje Elbo? Yani Elbo tuache hapo.
Barcelona naye atataja vya kwake.
Elbo tuache hapo.
Yes.
Nakumbuka kama sio mwaka 2018 ilikuwa 2017.
Yes.
Utata ulizidi zaidi.
Yeah.
Ikafika level dunia sasa ikaanza kuambiwa kwamba hawa wa Hispania walikuwa wanatutesa, walitufanya mateka sisi wa Katalunya.
Yeah. Yes.
Zilitokea mpaka vurugu kama na kumbukumbu nzuri.
Yeah. Yes.
Yeah.
Ile El Clasico pia ikataka kuingia utata kwamba inaenda kutumika kisiasa.
Inaweza ikawa kulikuwa na hofu ya kwamba hata idadi ya watu watakaoruhusiwa kwenda uwanjani yawezekana ikaleta upande wa Barcelona, upande wa Real Madrid, wakiamua kupigana uwanjani ikatokea imezidi, itakuwa ni tatizo.
Vurugu watu ipungue. Umeona sasa wao kwenye origin yao, wao kwenye origin yao kuna hicho kitu, sisi maneno.
Ila ni kwa sababu ilikuwa na hofu ya kisiasa, ilitoka kwenye mpira ikaenda kwenye hofu ya kisiasa.